Na mwanaume, lakini akasema hata haijalishi nimeposwa, nitautunza utakatifu ambao Mungu ameweka ndani yangu, sitafanya kama watu wengine. Akasema jina lake Yusufu. Okay, kwa jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Twende. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Hii neema haikumpata kwa sababu alikuwa ni mzuri sana. Hakuipokea hii neema kwa sababu labda alikuwa ni mwembamba au alikuwa ana shepu nzuri, kwa sababu ya maisha matakatifu aliyotunza ndani yake. So kuna promotion ambazo Mungu sometime ameziweka kwenye maisha ya mtu, lakini hizo promotion haziwezi kutokea ni mpaka Mungu ameona maisha unayoishi. Kuna vitu ambavyo sometime tunavipitia tunavifanya vinasababisha Mungu anyamaze kwenye maisha yetu. Zipo neema Mungu ambazo alishaziamuru zitujie, lakini zinakupa mazingira ambayo Mungu anataka akute tukiwa nazo, hatuna haya mazingira, zinarudi. Bwana asifiwe sana. So nikajifunza katika process ya kupatikana kwa Yesu Kristo. Yesu hakutokea tu kwa kila mtu, hakutokea tu mahali sehemu yoyote kwa mwanamke yeyote, isipokuwa ni kwa mwanamke ambaye amekubali kuishi utakatifu, amekubali kutunza maisha yake, amekubali kuacha dhambi,